Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Darweshi, wengi wao wananifahamu kama daktari. Ni daktari nayetibu matatizo mengi mengi sana. Leo nipo kuelezea namna ya kumtoa mtu nuksi, jinsi ya kumtoa mtu nuksi na kumsafisha nyota katika mwili na kumpa mvuto. Vitu hivyo watu wengi huwa hawaelewi na hawajui nini nuksi. Nuksi ni kama mfano wa matandabuyu unavyoyaona yametanda sehemu, aidha kwenye ukuta, aidha kwenye miti, aidha sehemu tofauti tofauti. Ndo mfano wa nuksi iliyomtawala binadamu, vizuizi yani tuseme. Na maana matandabui yanapokaa sehemu yanajitengeneza kutengeneza vizuizi au kitu kutoka, kitu kimeganda hapo hapo. Na maana utahangaika we, utaenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kile kitu kimeganda pale pale. Ni mfano wa matandabui yanavyokaa katika maukuta ama katika miti. Ndio mfano wa nuksi inapomtawala binadamu katika mwili wake. Watu wengi huwa hawaelewi, na nuksi si mpaka urogwe useme nimerogwa, nimefanywa uchawi, nimetiwa nuksi. Hapana. Nuksi kuna design tofauti tofauti au njia tofauti tofauti mtu anaweza akazipata binadamu katika mwili wake, sio mpaka za kurogwa. Ila ya kurogwa haswa ni mbaya zaidi kushinda hizo zote. Na kitu kinachoitwa nuksi katika mwili wako kikitawala pia sio nzuri, zote tuseme ni mbaya, kwa sababu nuksi ni kizuizi, nuksi ni giza, nuksi ni uzito, nuksi ni vitu vyenye kugandana gandana ndani ya mwili wa binadamu au katika nyumba, kazi, vyote vinatokana kupitia katika mwili wa nani? Wa binadamu. Ni sawasawa na nyota. Ina maana unapokuwa na nuksi katika mwili wako, basi hata nyota yako pia ni kuganda, inasimama. Mvuto pia unakuwa hauna katika mwili, kwa sababu nuksi inaposhika mwili ina maana inaenda inakamata katika njia zako za upatikanaji wa riziki. Na riziki tunapata kupitia nyota zetu, au pesa tunapata kupitia nyota zetu. Sasa tusipopata pesa kupitia zile nyota zetu, ina maana kuna nuksi ambayo ilotawala. Na kuna nuksi ya kurogezewa, kuna nuksi ya kuipata tu, umeipata aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume katika masuala ya kujamiana, au umekutana nao tu njiani, aidha majararani. Kwa hiyo au nuksi ya jini, elewa, anaweza jini akakutia nuksi, au mwanamke katika kufanya mapenzi akakutia nuksi, au mwanaume mmoja wapo kati ya hapo katika tendo, kwa sababu ni kitu kugandana, ndio maana ya nuksi. Napenda niwaelezee namna ya kutoa nuksi na pia kuweka mvuto katika mwili wa binadamu. Zipo njia tatu au njia mbili za kutoa nuksi, kwa madawa tofauti tofauti, aidha kwa dua, aidha kwa njia za siri ambazo unaweza kutoa nuksi ndani ya siku mbili, siku moja, na ukakaa sawa, vitu vyako vikawa katika hali ya usawa kama vile hapo awali. Na mvuto unamweza kumtia binadamu kulingana na usafishaji wa mwili wake. Utapomsafisha mwili, ukishamsafisha mwili binadamu, unakuja sasa unamweka mvuto, aidha mvuto ule wa dawa, aidha mvuto wa milele, aidha mvuto ambao unaweza ukamfanya yule binadamu akawa mtu ambaye mwenye mafanikio zaidi katika hali ya upataji wake wa riziki, au aidha katika kazi zake, au aidha katika mizunguko yake mingine, au aidha katika mapenzi. Kwa zote ni njia ambazo unaweza ukapata msaada kupitia nyota yako. Sasa nuksi inapokutawala katika mwili na hali ya kuwa unaenda kwa mtaalamu, unapewa dawa tu unatumia, lakini nuksi ile haitoki au dawa zile hazifanyi kazi. Utasikia nimefanya dawa lakini haikufanya, nimetumia ndani ya siku mbili tatu, siku nne, yale yale. Ina maana haukutoa tatizo, haukujua ile nuksi imekaa sehemu gani, kwa sababu nuksi kama jini, jini ana sehemu 32 za kukaa katika mwili wa binadamu, ni kama nuksi.
Nuksi nayo ina sehemu 32 za kukaa katika mwili wa binadamu. Umeelewa? Kwa hiyo nuksi ikikutawala sana, vitu vyako vingi vinakuwa vyenye kusimama, vyenye kuganda, haviendi mbele. Ni hapo hapo vilipoishia ndo hapo hapo. Vikienda mbele basi jua kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe kanyosha mkono wake. Lakini utakuwa ni mtu mwenye kupewa ahadi wewe, utakuwa mtu mwenye kuahidiwa vitu ambavyo visivyokuwa na muonekano. Sasa hiki kitu mimi cha kupewa, lakini mbona sipewi? Au mbona sifanyiwi kugaiwa? Mbona huyu kaniambia baadaye atanipa, lakini ile baadaye ukaisikia tu bwana baadaye baadaye. Au bwana nikipatikana kidogo hichi basi ile kubwa nitakupa siku nyingine kesho. Wewe unatoka hapo ndio unachukua ile kidogo, kesho unasubiria kubwa, ndio imepita hiyo. Bwana kuna ndogo imepatikana tena ndogo ndogo ndio hiyo, na kwa maisha yako ni mtu mwenye kupata vidogo, sio mwenye kupata vikubwa ukiwa na nuksi katika mwili wako. Kwa nuksi ni kama mfano wa matandabui katika mwili wa binadamu. Nuksi ni kama mfano wa matandabui katika mwili wa binadamu. Na je, nuksi inapokukaa katika njia zako za upatikanaji wa riziki, ina maana zile tandabui zimekufungia sehemu zote. Zimekufungia upande wako wa kushoto wa riziki, upande wako wa kulia wa utafutaji, upande wako wa mbele wa uendaji, upande wako wa nyuma wa uangaliaji, vyote vimefungana na nini? Na nuksi. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwataarifu kuwa tujitahidi sana katika uendeleaji au ufanyaji dawa katika hali ya usawa, kwani nuksi si kitu kizuri. Umeelewa? Kwa sababu nuksi inashusha nyota ya mtu. Nyota yako inaweza ikawa ipo juu hapo awali, lakini kadri ya nuksi inavyokutana nyota inashuka, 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 unakuwa ni mtu ambaye mwenye matatizo tu. Kama riski utapata ni riski ya kula tu, sio riski ya kwenda kufanya mambo yako mengine au kuendelea katika mambo yako mengine. Ni riski tu ya kula imradi siku ziende. Sasa unapokuwa unapata riski ya kula tu, kama katika biashara yako inafeli, haiendi mbele, na kuwa mtu mwenye kupata matatizo, matatizo sio mwenye kuneemekewa. Kwa ndugu zangu, napenda kuambia kuwa nuksi si kitu kizuri. Nuksi ni kitu ambacho kinachoweza kumfanya binadamu akafeli katika maisha yake. Hivyo basi, unaweza kupata msaada wa kutolewa nuksi hizo zilizokutana katika mwili wako na matatizo mbalimbali katika mwili pale mtaalamu anapofika anapokutizama. Sio ufike kwa mtaalamu uanze kumuelezea matatizo yako, hapana. Unapomuelezea mtaalamu matatizo yako anashindwa kujua nini tatizo, kwa sababu tayari ushamuelezea kitu kinachokusumbua. Wewe unapofika kwa mtaalamu, fika kwa mtaalamu, basi mtaalamu atizame nini kinachomsumbua binadamu katika mwili wake, ndio ndipo akitibu. Afikisha kisha kitibu kitu kinachokusumbua, ndio ndipo sasa umwambie matatizo yako. Lakini ukifika tu kwa mtaalamu kwanza kumwambia bwana daktari, mimi nasumbuliwa na hichi na hichi, hiyo haiko sawa. Fika kwa mtaalamu, ukishafika kwa mtaalamu, mtajie majina yako, basi mtaalamu atakutazama, atakuona, akishakuona basi inshallah biidhnillah kila kitu kitakuwa vizuri. Hapo tumekuja kuzungumzia nuksi, tutakuja tutazungumzia vitu vingi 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 sana vinavyowasumbua binadamu. Asante.